Hii ni Mtoro TV.
Hadithi ya tano, wa an Jundub ibn Sufyan, imesimuliwa hadithi na Jundub mtoto Sufyan radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man, Muislamu yoyote mwanamume ameswali misikitini, mwanamke ameswali nyumbani, salla subha, Muislamu atakayeswali swala ya asubuhi, kwa mfano kesho inshallah ukaswali swala ya asubuhi, fahuwa, huyu Muislamu aliyeswali swala ya asubuhi, fi dhimmatillah, yupo chini ya dhamana ya Mwenyezi Mungu kutwa nzima, kutwa nzima yupo katika dhamana. Ina maana anapewa bima ya kutwa nzima kutoka kwa Allah. Mtume akaweka angalizo, fandhur yabna adam, chonde chonde we mwanadamu, la yatlubannaka Allahu min dhimmatihi bishai, usije Mwenyezi Mungu akakutafuta katika dhima aliyokuwekea akakukosa. Maana yake ni kwamba lazima upatwe na adhabu. Maana yake ni kwamba hata vile vile kumuudhi, kumkera, kumnyanyasa, kumsumbua yule aliyeisali salatul fajiri kwa siku ile, ina maana unamkera Mwenyezi Mungu. Rawahu Muslim. Ndugu zangu, subhanallah, hiyo ni fadhila ya salatu alfajiri na salatu al.
Hii ni Mtoro TV.